Naitwa Emmanuel Malole, ni mjasiriamali mdogo mdogo hapa Dodoma. Si Magufuli mimi nitamkumbuka kwa mengi sana, kwa sababu kapambana pale pale ambapo palikuwa panaonekana pawezekani, yeye kafanya na pakaonekana. Nikimzungumzia Magufuli mimi siwezi kumaliza, ila tu naomba nisema haya machache kwamba Magufuli ni mwanaume kwa nafasi yake, kaiaminisha dunia kwamba inawezekana.
Ndio. Kipi kikubwa sana alikugusa wewe kwenye maisha yako?
Magufuli mwana kaishi ndani ya ndoto ya wengi. Hata mimi binafsi Magufuli kafanya niamini kwamba mimi naweza. Na anachoshukuru sana ni kwamba kaacha alama. Kaacha alama. Utasema kwamba kafanya nini, hautamaliza. Magufuli kagusa kila sekta. Unajua hata kama unapobisha, utabisha lakini nafsi itakusuta. Mengi ya Magufuli bwana yanaonekana kwa macho. Mpaka sasa hivi mimi siamini kwamba yule mzee kalala. Hakutubagua, alitupenda sote. Aliye nacho na asiyekuwa nacho alipewa thamani. Bro, hata unapoona sisi tunakaa hapa, tunakaa sehemu ambayo tunajitafutia mali nani chochote. Tuko CCM hapa makao makuu. Tumehifadhiwa, tunaheshimiwa, tunapewa nafasi kama Watanzania wa kawaida. Kaka,
Pole sana.
sina mengi ya kusema, lakini namuombea tu kwa endako, Mungu ampumzishe kwa amani.
Poa, poa, shukrani sana.
Kwa jina naitwa Elizabeth Samuel Sengerema, naishi Chamwino, niko hapa Dodoma, ni mjasiriamali, nafanya biashara. Kwa kweli kimsingi na kiuhalisia, msiba huu tumeupokea kwa majonzi makubwa sana. Kwanza umetushtua kwa sisi wananchi ambaye yani hatujategemea kitu kama hiko kitatokea. Kwanza imekuwa ni ghafla sana, alafu imekuwa yani kwa kweli imetuasili kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mimi binafsi nimejisikia masikitiko makubwa sana pamoja na familia yangu. Lakini sina budi kusema mengi. Tunachoomba Mungu atusimamie na Mungu atutie nguvu na Mungu aweze kutujalia zaidi na tuweze kuombeana wote sisi Watanzania tuliopokea hii hali ya msiba. Sio sisi tu wa Tanzania, nchi za nje zote, kila mtu kasikitika, kila mtu kaupokea msiba huu kwa hali ya majonzi. Umetugusa sana, nikiwemo mimi pamoja na familia yangu. Tumesikitika sana mpaka sasa hivi tuko tunaendelea kuomboleza huu msiba, na Mungu tu atusaidie, atutie nguvu kwa sababu hili swala lipo.
Wewe